Mkuu wa Utumishi Jeshini Meja Jenerali Paul Simuli amewataka vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kulinda na kutetea nchi yao na kukomesha vitendo viovu ili taifa la Tanzania liendelee kuwa salama. Meja Jenerali Simuli ameyasema hayo wakati wa ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo katika kikosi cha LUWA JKT kilichopo katika wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa.
Mkaepuke makundi ambayo hayana maana, makundi ambayo yatakufanya wewe wakati mwingine uishi kwa wasiwasi kama sio Mtanzania. Mkapambane na changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zinawakabili na zingine zinazolikabili taifa letu. Mkapambane sana na mambo ambayo sasa hivi yanajitokeza, mkayapige vita.
Meja Jenerali Simuli ambaye pia ni mkuu wa utumishi jeshini amezindua bwalo la chakula la vijana linalokadiriwa kuchukua kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 254.
Jengo hili la bwalo la vijana 846 kikosi cha jeshi limezinduliwa na Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli, mkuu wa utumishi jeshini, tarehe 16 Machi mwaka 2023.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mkuu wa tawi la sheria JKT Kanali Project Rutaiwa amewataka vijana hao kuendeleza nidhamu na kutumia mafunzo walioyapata na watakaoyapata katika kipindi cha awamu ya pili katika kutatua changamoto mbalimbali.
Na hawa watajikita katika shughuli za uzalishaji mali na pia watafundishwa stadi za kazi na stadi za maisha. Mgeni rasmi, ni imani yetu kwamba vijana hawa wamefundishwa vizuri kulingana na miongozo inayotolewa na Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Vijana hao wamepata mafunzo kwa njia ya nadharia na vitendo, ambapo wamejifunza ukakamavu, uzalishaji mali kupitia kilimo na mifugo. Sanjari na mafunzo yaliyotajwa, vijana hao wamefundishwa somo la uraia ambalo mada zake zikiwemo maana ya migogoro, vyanzo vyake, namna ya kuepuka na kutatua migogoro.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo ya kujitolea na yale ya mujibu wa sheria kwa vijana wa Kitanzania ili kuweza kulitumikia taifa lao bila kujali tofauti zao za kiitikadi, kabila na jinsia.
Vijana, vijana, vijana tayari tumikia taifa, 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 tumikia taifa, taifa Tanzania.
Mtazamaji wa JKT Media, na kama ulivyoweza kuona mambo yalikuwa ni mazuri kabisa katika hiki kikosi cha LUWA, ambapo vijana wa kujitolea Operation Jenerali Mabeyo wameweza kuhitimu mafunzo yao ya awali ya kijeshi hii leo. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, sasa vijana hawa wanatoka kwa umbo la omega, likiashiria kwamba wamefikia mwisho wa mafunzo yao na sasa wanaingia katika awamu ya pili ya mafunzo ya kuweza kufanya ujasiriamali. Ili kuletea matangazo haya ni mimi Koplo Elizabeth Buliba, nyuma ya kamera ni Sergeant Juma Salum.